أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma baad, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na tafsiri ya Surati al-Baqara aya 21. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu ta'ala: ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattakun. Surat al-Baqara al-aya 21. Aya 21 katika Surat al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu, ubudu rabbakum, mwabudini Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na amewaumba wale waliokuwa kabla yenu. Kwa nini amefanya hivyo? La'allakum tattaqun, ili mpate kumwogopa. Sasa tutaangalia makusudio ya maneno hapa. Khitabu hii imekwenda kwa nani? Ya ayuhan nas, hii nasu hii hawa waliambia nyinyi watu, hii khitabu wamesema inaenda kwa nani? Ni makafiri peke yao? Ni Waislamu? Ni wote? Ni nani? Ni Wayahudi? Ni Manasara? Tutaangalia. Anasema qauluhu taala, kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala aliposema ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattakun. Anasema ikhtalafa alulamau fi man uniya bihadha alkhitab, wametofautiana maulama kwa ni nani hii anawini ya hii khitabu alielekezewa. Ala arba'atin aqwalin, katika kauli nne. Naona anasema ya kwanza, ahaduha annahu amun fi jamii nnas wa huwa qawlu Ibn Abbas, kwamba ya ayuha nnas, enyi watu. Ibn Abbas anasema imewakusudia hii aya ni amun, ni generic reference, ni ya watu wote, fi jamii nnas, katika watu Waislamu, Wakristo, makafiri, Mayahudi, Mabudha, Mahindu, watu wote, mtu anaitwa mwanadamu na muhusu. Huwa kauli Ibn Abbas. Wa thani annahu khitabu lilyahudi duna ghairihim. Kauli ya pili imesema hapa ilipokuwa ikisema ya ayuha nnas ubudu rabbakum, ilikuwa inawakusudia Mayahudi na wasiokuwa wengine, yaani wengine hawaingii. Kauli ya pili ni Mayahudi, kwa sababu aya inazungumza masala ya Bani Israili. Kwa hiyo wameweka maulamaa, kundi la pili wamesema ilikuwa inawahusu Mayahudi peke yao pasi na wengine. Walosema kauli ni nani? Qalahu al-Hasanu wa Mujahid. Hasan amesema na Mujahid. Huyu Mujahid mwanafunzi wa Ibn Abbas. Wathalith annahu khitabu lilkufari min mushrikin al-arab wa ghairihim. Kauli ya tatu inasema hii khitab iliwahusu washirikina wa Kiarabu na wengineo, yani inaingia kwa washirikina wa Kiarabu wakati wa Mtume swalla sallam na Mayahudi na Manaswara na watu wote. Qalahu Muqatil, kauli hii amesema ni Muqatil. Wannasu anasema ismu lhayawani ladamiyi, na hii neno watu linamaanisha binadamu. Anasema wannasu ismu lilhayawani ladami, hili linamaanisha jina la mnyama wa kibinadamu, kwa sababu katika living things tuna animals and plants. Kwanza tuna botany and zoology. Botany is the study of the plants and zoology is the animal. Animal wamegawanyika mbili, kuna human being and other animals, na wao pia wamegawanyika, kuna wa primates, kuna nini, kuna nini, ziko nyingi. Sasa anasema hapa inakusudiwa hii ismu hii Ismu lhayawanati aladami, anakusudia ni jina la wanyama, lakini wanyama wa kibinadamu. Yani kwa kifupi ni khitabu imeenda kwa wanadamu. Wasammu bidhalika litaharukihim fi muradatihim, na wameitwa hivyo kwa sababu wanasongea kwa matakwa yao, yani wanadamu wanafanya vitu kwa matashi yao binafsi. Wanausu, na naus ni harakati, alharakatu ni harakati. Waqila summu unasan lima yatabirihim min annisyan, na wengine wamesema wameitwa watu kwa sababu wanakumbwa na kusahau mara kwa mara. Wasammu unasan lima yatabirihim min annisyan, wameitwa mwanadamu ni insanan kwa kile kinachozingatiwa kwao kusahau sahau. Wa fil muradi bil ibadati hahuna, na mradi wa neno ibada, yani alivyosema ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, hili neno ubudu rabbakum, hiyo ibada hiyo ina maana mbili. Walmuradu bilibadati hahuna qaulani, kuna kauli mbili. Ahaduhuma, ya kwanza yao at-tauhid, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, kumpekesha, kumtii, kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Na kauli hii ya pili inasema ibada ni taa, ubudu maana yake ni taa. Ruwiya an Ibn Abbas, na kauli amepokea Ibn Abbas. Wal khalqu na kwa nini alitaja waliotangulia? Wal khalqu wal ijadu wa innama dhakara man qablahum li'annahu ablughu fi tadhkiri wa aqta'u liljahdi wa ahwatu fi lhujja. Anasema imeripotiwa kutoka Ibn Abbas. Na kwa nini waliwataja waliotangulia? Ilikuwa mfano wa kuwakumbusha ili ushahidi thabiti dhidi ya kutokubali. Na wao ni kwa sababu vile vile wana nini? Wa aqta'u liljahdi wa ahtatu fi lhujja, na kuwa wana nguvu zaidi katika hoja. Yani wao wanakuwa, tumeambiwa tuangalie watu wa nyuma kwa sababu hoja zao zilikuwa zina nguvu. Anasema na wengine wamesema innama dhakara man qablahum, wametajwa watu wa nyuma, yani ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min qablikum, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, Mungu amewaumba na wale waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo anasema na ile min qablikum ina maana mbili. Innama dhakara min qablihim yubayyina ala i'tibari bi ahwalihim min ithbatin mutu'in wa muaqibatin asin. Anasema innama dhakara man qablahum liyunabbihahum ala i'tibari bi ahwalihim min ithbatin mutu'in wa muaqibatin asin. Anasema inamaanisha kama walivyo sorry. Anasema imetajwa waliokuwa kabla yetu ili kuwabainishia wao juu ya kuzingatia hali zao, min ithabatin mutu'in, kwa kuthibiti katika kutii, wa muaqibatin asi, na mwisho wa wale wenye kuasi. Wa fi la'alla kaulani, wa fi la'alla kaulani, kuna kauli mbili. La'allakum tattakun, ahaduhuma annaha bimaana kai, maana yake ni kai. Kwa hiyo maana ya kai ndo akaleta shairi. Akasema wa qultum lana kufu alhuruba La'allana nakufu wathaqabtum lana kulla muwathiqin falman, yani falamma falman kafafna alharba kanat uhudukum kalamhi sirabin fil mala'i mutaallikin. Anasema waqultum lana kufu alhuruba, na mkasema kwetu acheni vita ili labda sisi pia tutaacha. Kufu alhuruba la'allana nakufu. Alafu kisha akasema lana nakufu wathaqabtum lana kulla muwathaqin falman, lakini pale tulipoacha vita ahadi zenu zikaanguka. Falman kafafna alharba kanat uhudakum, kama kioo kinachoonekana kwa juu angani. Yani falman kafafna alhuruba kana uhudakum, na pindi tulisimamisha vita ikawa kwenu ahadi yenu kama nini? Kama kioo, kalam'in sirabi fil mala'i mutaallikin, lakini pale tulipoacha vita ahadi zenu zikaanguka kama kioo kinachoonekana kwa jua angani. Ndio kimeangaza na namna ya kupendeza, lakini hakiko hicho kioo hakipo. Kwa hiyo anasema yuridu likai nakufa, inakusudia hapo yuridu likai nakufa. Ila hadha almaana dhahaba Maqatil wa Qurt wa Kutrubun wa Ibn Kaysan, wameenda na maana hii kwamba anaha bimaana kai ndio iliyokusudiwa. Aya, sawa. Anasema wathani annaha bimaana taraji, na maana ya pili inakusudiwa ni kurejea. Maana ya pili ni maana ya taraji. Wathani bimaana taraji inamaanisha kurejea. Yani anasema wa maanaha ibudullaha rajiina littaqwa, kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnarejea kwenye ucha Mungu. Yeah, mwageni Mwenyezi Mungu mkiwa mara mnatarajiwa takwa, kwa sababu takwa inapatikana kwa ibada, kuepuka adhabu ya Mola wenu. Na hii ni kauli ya nani? Kaulu Sibawaihi. Huyu ni mkali wa nahwu sasa huyu. Kama kwenye Kiingereza ni Isaac Noam Chomsky, kwenye nahwu ni Sibawaihi. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, la'allakum tattaqun ashirk, ilokusudiwa hapo la'allakum tattaqun ili ni kujiepusha na shirki. Waqala Dhihak naye akasema la'allakum tattaquna an-nara, ili mwepuke muogope moto. Waqala Mujahid la'allakum tuti'un, na ili muweze kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo neno la'allakum tattaqun, la'allakum tuti'un, la'allakum tattaquna shirk, na hizo zote zinakubalika, maana ni aina ya tafsiri ya tanawu, ndio hiyo. Kwa hiyo hapa tumemaliza aya ya 21. Wasali.